Halmashauri ya mji wa Tarime ni miongoni mwa halmashauri mbili zinazounda halmashauri ya Tarime. Ina ukubwa wa kilomita za mraba 147. Kiutawala ina kata 8 na mitaa 81. Kutokana na sensa ya watu na makazi, ina jumla ya watu 133,043, kati yao wanaume ni 62,484 na wanawake ni 70,559. Hali ya ulinzi na usalama. Hali ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Tarime ni nzuri. Usalama huu umeimarika zaidi kutokana na uwepo wa zana ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Utekelezaji wa ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 unaohusu mabadiliko ya tabia ya nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai kwa uchumi wa taifa, una lengo la kuelimisha na kuhamasisha wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushiriki kikamilifu katika harakati za kuhifadhi mazingira. Maendeleo ya sekta huduma za kijamii na kiuchumi mwaka 2022. Huduma za maji mwaka 2022, maji yaliyokuwa yanazalishwa ni mita za ujazo 1500 kwa siku, wakati mahitaji ni mita za ujazo zaidi ya 6500, ambapo jumla ya wananchi 54,308, kati yao sawa na 98,375, sawa na asilimia 55.20 wanapata huduma ya maji. Huduma za elimu. Elimu inatolewa kwa mwaka 2022 2023, jumla ya wanafunzi wa darasa la awali 3709 waliandikishwa na sawa na asilimia 113 ya lengo kwa mwaka. Kwa darasa la kwanza jumla ya wanafunzi 4584 waliandikishwa, kati yao wavulana ni 22 ni 2282 na wasichana ni 2302, sawa na asilimia 105 ya lengo kwa mwaka. Wanafunzi 3466 walijiunga na kidato cha kwanza, kati yao wavulana ni 1660, wasichana ni 1806, sawa na asilimia 87 ya lengo. Huduma za afya. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa huduma za afya, hali ya upatikanaji wa dawa na vifaa tiba ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime imeongezeka kutoka asilimia 91 mwaka 2021 2022 hadi asilimia 95 mwaka 2022 2023. Miradi ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2022 na 2023. Mheshimiwa Rais, Mwenge wa Uhuru ulitembelea kukagua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mitano ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 527 257,893.74. Michango ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2023. Hali ya mwitikio wa michango ya shughuli za Mwenge wa Uhuru ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime ni nzuri, ambapo jumla ya shilingi milioni 26 zilikusanywa na kati ya hizo fedha shilingi milioni 5 zilichangwa na wananchi wazalendo ili kuwezesha shughuli mbalimbali za Mwenge. Katika kuwezesha shughuli za Mwenge, fedha hizo zilizochangwa kiasi cha shilingi milioni 2.5 kimetumika katika kuboresha barabara za kuingia katika miradi inayotembelewa na mbio za Mwenge. Mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza kauli mbiu ya mapambano dhidi ya rushwa isemayo kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu, serikali kupitia TAKUKURU wilaya imeendelea kuimarisha kuelimisha umma juu ya madhara ya rushwa kwa njia ya sinema, maonyesho na mikutano ya hadhara. Changamoto za lishe duni. Mheshimiwa Rais, halmashauri ya mji wa Tarime katika kutekeleza kauli mbiu isemayo lishe ni msingi wa maendeleo, sote tuwajibike, imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa wananchi wanazingatia lishe. Hatua hizo ni pamoja na kuendelea kupanua wigo wa uelimishaji na uhamasishaji wa masuala ya lishe kupitia majukwaa mbalimbali, kutoa elimu kwa njia ya redio Pamoja na vituo vyote vya kutolea huduma za afya. Hitimisho. Mheshimiwa Rais, tumepokea Mwenge wa Uhuru na kuukimbiza katika halmashauri yetu ili ulete tumaini, upendo na heshima. Pia tumepokea ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 unaohusu mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai, kwa uchumi wa taifa. Sisi wananchi wa halmashauri ya mji wa Tarime tunakuahidi kushiriki kikamilifu katika zoezi la kuhifadhi mazingira na kutunza vyanzo vya maji ili kutimiza malengo mahususi ya maendeleo endelevu. Tutaulinda Mwenge wa Uhuru na kuukabidhi kwa wenzetu wa halmashauri ya wilaya ya Rorya ukiwa salama. Kwa niaba ya wananchi wa halmashauri ya mji Tarime, tunawaombea wakimbiza mwenge wote wa kitaifa heri na mafanikio katika safari yao ndefu hadi waufikishe salama mwenge wetu wa uhuru kwenye siku ya kilele. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Imesomwa kwenu na Mwalimu Sauli Mwaisenye, katibu tawala wa wilaya, kwa niaba ya Kanali Michael Mangwela Mtenjele, mkuu wa wilaya ya Tarime.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.